Naomba usitoke nje na makubaliano.
Mimi William Davis, kwa akili zangu timamu bila kushawishiwa na mtu, naamua kujiua mwenyewe kwa akili zangu zote timamu.
Hani, ndio unaondoka tena?
Yeah. Si unajua masuala yetu ya kazi haya. Walioko juu yangu wana mamlaka kuliko mimi. Wanaponihitaji huwa siwezi kupinga.
Kila muda ninapohitaji kuwa na wewe, mambo yako yanaingiliana. Nahitaji hata at least tushinde, tufurahi.
Sara, mke wangu, don't worry. Mimi nafikiri bado tunaishi pamoja. Najua ipo siku tutapata tu muda mzuri, tutaenjoy na penzi letu.
Na sio siku kuja kufika, nitakuwa nishakufa kabisa.
Hapana, tutapata tu muda. Mimi nilikuwa naomba niende.
Sawa. Kwa hiyo ndio mpaka kurudi kesho asubuhi au?
Yeah. Kama kawaida mpaka asubuhi.
Nakutakia kazi njema mume wangu.
Pia nakutakia siku mwema. Bye.
Tano mimi. Nikiwa na wewe enjoy sana kwa sababu sijapata mapenzi yako kama unayonipa.
Ushaanza uongo.
Kwa hiyo niamini.
Kweli mbona jamaa anaonekana eh?
Ah.
Mm.
We naye.
Mm.
Tukiwa hapa tuongelee habari zetu, habari za mume wangu huko.
Mm.
Kwa sababu nipo na wewe na enjoy.
Chata moja tu au?
Sara.
Ai.
Sara.
Nani?
Sara.
Atakuwa mume wangu karudi.
Mm.
Sara. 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 Una nini kwani?
Sasa mimi mbona nagonga muda wote afu wewe upo tu ndani umelala? Eh? Kwa sisi tunatoka huko watu tumevurugwa, wewe una relax tu ndani unajiachia, si ndio? Wewe mimi dharau sipendi. Jiheshimu. Afu mimi sio shoga yako, sawa? Nipishe. Sara. Huyu ni nani? Kijana, bila shaka hii ni simu yako na utakuwa ulisahau ndani.
Wangu, naomba unisamehe, sitarudia tena. Mimi ni mwanadamu, napitiwa, na ndio maana niko mbele zako sasa kuomba msamaha na kuhitaji msamehe mume wangu.
Sawa. Nilikufokea vile, sikuwa na maana mbaya. Nilikuwa nataka nikukumbushe tu, na ndio maana hata sikukupiga kabisa.
Mume wangu, naomba unisamehe, sitarudia tena.
Mimi mbona muda mrefu tu nimekusamehe. Be free. Kuwa na amani tu kama mwanzo.
Mume wangu, kweli umenisamehe.
Naomba nipumzike. Leo nimechoka sana alafu nina usingizi.
Mume wangu, nakutakia usiku mwema.
Na pia.
Oh, mume wangu. Umeamka?
Yeah.
Karibu mume wangu.
Asante. I say, leo nimechoka sana.
Pole mume wangu.
Mbona hujawasha hata TV?
Basi naomba nikakuandalie chai.
Sawa.
Hapo sasa ndo naonekana kama msanii wa kweli.
Thanks Brenda. Umetisha sana.
Mimi ndo mama lao.
Basi. Sara mke wangu, mandazi ya leo ni matamu sana kiasi kwamba umenifanya nisibakishe kabisa. Lakini mke wangu, kwenye swala zima la kupika, mimi nakupa 100% bwana. Hasa kile chakula kinacholiwa usiku ni kitamu sana. Naweza sema kuwa Mungu amekupendelea sana.
Asante mume wangu. Alafu pesa ya matumizi humo ndani imeisha, na nilikuwa nahitaji leo nikafanya shopping ya vitu vya hapa ndani.
Sasa mbona hukuniambia mapema? Anyway, naomba uende chumbani kule ukaniletea wallet yangu.
Hii hapa mume wangu.
Okay, lete. Yeah.
Nashukuru mume wangu. Mbona umenipa hela nyingi mume wangu?
Sara mke wangu, kwani usuki?
Asante mume wangu, basi nitaenda kusuka.
Nikuulize kitu mama. Kwani kuna kitu chochote hupati kutoka kwangu?
Hapana mume wangu, kila kitu napata.
Kwa hiyo mimi ni mwanamume bora kwako eh?
Ndio mume wangu.
Basi vizuri.
Nilikuwa muumini wa dini eh? Nilikuwa nakufananisha na kondoo aliyepotea. Labda siku ile nilikuacha, nilikuwa na sababu. Kutokana na nilivyokuwa najisikia. Nilikuwa nakutenganisha kichwa chako na kiwiliwili. Nikasema hapana, bado nina nafasi ya kukupata. Sawa. Gentleman. Eh? Eh? Sawa. Nakuuliza maswali machache tu ambayo ndani yake nahitaji majibu. Sawa. Sawa. Alikwambia nani mke wangu ni mke wa taifa? Hmm? Na nataka uniambie umeanza lini kudate naye na umesex naye mara ngapi? Naomba majibu.
Kusema kweli afande, toka muda mrefu tu afande. Sikumbuke mara nyingi nimepita naye afande.
Umefanya mara nyingi kiasi kwamba huwezi hata kusema eh? Mara nyingi sana eh? Safi. Safi. Wewe ni mkweli sana. Wewe ni rafiki mwema kwangu eh? Mimi napenda watu kama wewe wanakuwa wa kweli.
Yaani hapa niko sielewi, sielewi vizuri.
Nini tena sawa?
Yaani wewe acha tu.
Hajakudunda?
Wapi? Ndio kwanza yuko vizuri. Kama vile akijatokea kitu na wala hajaona kitu chochote. Ina maana hanipendi au ndo kanichoka?
Na asubuhi hajaliongelea hilo.
Ndo kwanza anazidisha kunijali.
Aha. Kuwa makini. Watu kama hao wanakuwa ni wabaya sana. Anaweza kukufanyia kitu ambacho wewe mwenyewe huwezi kuamini na wewe huwezi kutegemea kama ni yeye.
Hata mimi najiuliza kimoyomoyo, maana sielewi vizuri.
Wow. Yes. Mke wangu, umependeza sana. Yaani umekuwa kama kabinti kalikotoka kuvunja ungo. Kwa kweli wewe ni mzuri. Lazima nijisikie fahari kuwa na wewe. So beautiful.
Asante mume wangu.
Okay. Bila shaka umeshapika.
Kwa nataka nile, na baada ya kumaliza kula chakula nitataka kula na chakula cha mpishi. Au unasemaje?
Oh, mume wangu. Karibu. Karibu mgeni. Asante. Karibuni mkae.
Sawa. Leo niko na mgeni, nitaingia naye chumbani kwangu, so sihitaji usumbufu wa aina yoyote.
Donald.
Nimesema sihitaji usumbufu.
Ongeza pochi.
Nitapokuhitaji nitakupigia simu. Sawa?
Sawa. Bye.
Okay, bye. Sara, mbona umetupatupa vitu ovyo na ndani pamekuwa jalala? Alafu nilikwambia niko na mgeni ndani, sitaki usumbufu, lakini bado uliendelea kunisumbua. Kwani nini shida mke wangu? Au kwa kuwa mimi siku ile nilikusumbua eh? Tatizo kunipa taarifa, ila mimi nimekutaarifu mapema tu. Ngoja nikwambie kitu.
Labda kuna kitu chochote ambacho mimi nimefanya hujakipenda? Maana mimi sioni kama kuna tatizo. Mimi naona niko sawa tu.
Donald. Hivyo ni wakupita na wanawake mchana mbele kwa upo na majirani wamekaa hapo mbele ya mlango. Unapita na mwanamke ndani? Eh? Hivyo unanipenda mimi? Hivyo unanipenda wewe unanifanyia vitu ambavyo unanifanyia? Uone hata aibu.
Ulitaka nipite nao usiku au niayuke jinsi ya kufika hapa?
What? Hivyo na akili wewe.
Mwanangu Donald, pole kwa kazi, lakini pole kwa kukusumbua. Nimechukua nafasi hii kuita katika kikao hiki kifupi,
Hata hivyo nina muda kidogo sijafika hapa nyumbani. Nafikiri majukumu ndio yananiweka busy kidogo.
Majukumu ndio utu uzima mwanangu.
lakini hata hivyo nimekuita sababu kubwa ya Sara. Jua Sara na siku ya tatu hapa amefika nyumbani kwangu, lakini ujaji wake kidogo mimi na mama yako hapa kidogo umetutia mashaka, kwa sababu kwanza tumuelewi sawa, lakini tukimuuliza jambo lolote hatupo ushirikiano. Ndiyo maana tukaamua tukuite ili tujaribu kukuuliza kama kuna jambo lolote ya Sara yupo, tujue jinsi gani ya kulisaidia.
Obvious kwa upande wangu sina tatizo. Labda tumuulize Sara aseme hapa hapa mbele yenu ni nini kilichomfanya aje hapa kwenu ninyi wazazi wake, na mimi sikumfukuza.
Sara mwanangu, umesikia Donald?
Baba, vizuri tu mngemuuliza Donald mwenyewe, angewajibu.
Acha ujinga wewe. Hebu tueleze kuna tatizo gani? Yaani unataka kutusuluhisha jambo lako hapa, unataka kuleta usumbufu. Wewe jinga nini?
Sara mwanangu, nadhani unamjua babako vizuri. Ni bora tu useme nini tatizo tuweze kusaidia.
Baba, Donald anadiriki kuniletea wanawake ndani ya nyumba yangu.
Sara, kwa nini usiseme tatizo lote na sio nusu nusu? Hivi nataka uniambie, kati ya mimi na wewe nani alianza kumfumania mwenzie?
Donald, ndio ni mimi, lakini wewe umezidi.
Kwani mimi nasikia mangapi? Mbona mimi sisemi?
Baba, hata mimi huko kazini kwao nasikia mengi kuwa ana wanawake, na nikijaribu kumuuliza anakuwa mkali na ananipiga na hataki kabisa kusikia hizo habari.
Hebu nyinyi, wacheni ujinga. Unajua nyinyi mshakuwa watu wazima. Eh? Ya matatizo yenu nyinyi msiletee. Huo ujinga ujinga wenu huo, endeni mkaongelee huko huko mbele ya safari. Sitaki kusikia hapa nyumbani kwangu.
Wajinga wajinga nyinyi. Wajinga nyinyi.
Mama. Asante kwa chakula. Na nilikuwa naomba niwaage maana usiku umekuwa mkubwa.
Haya baba, usiku mwema.
Nanyi pia. Sawa. Usiku mwema.
We mwanangu, mbona unanizalilisha? We una nini? Mimi mamako na babako na miaka mingapi? Ushai kusikia ujinga tunaofanya? Umenitia aibu mwanangu, leo umenitia aibu.
Mama, mimi nilifanya lakini nimekiri makosa.
Unashindana na mwanaume ndani ya nyumba eh? Kwa kama yeye amefanya na wewe ukafanya, mnategemea nini? Nenda kamuombe mumeo msamaha. Babako unamjua, baba yako unamjua vizuri. Akirudi huko, shauri yako.
Kwa sasa umeamuaje?
Hapokei simu zangu, hajibu meseji zangu, hanijali tena. Ni kweli niliteleza, nimefanya makosa makubwa sana, lakini bado nampenda mume wangu na nahitaji kuwa naye na sihitaji kuwa mbali naye.
Nikwambie kitu sawa. Mume Leonard anakupenda sana na ni mwelewa. Naamini ukimpigia simu kuongea naye na ukamwomba msamaha, na mimi atakusamehe. Kama unahisi utakaa hivyo mpaka lini? Sio kwamba nakufukuza hapa, hapana. Napenda sana ukae hapa sana. Mimi ndani naishi na shemeji yako, tutakaaje watu watatu ndani? Ndio maana nakuomba uchukue simu na umpigie Leonard umuombe msamaha. Wewe ni mwanamke.
Hapokei simu zangu.
Basi kama apokee simu zako, pigie huyu. Naamini ukimpigia huyu atapokea na mtaongea.
Sorry.
Hello.
Donald,
Yes. Nani?
nahitaji kuonana na wewe. Ni muhimu na mazungumzo na wewe. Nakuomba, ninakiri makosa yangu nilikukosea mume wangu. Kweli nahitaji msamaha kutoka kwako, na ndio maana nahitaji tuzungumze.
Oh. Kwangu napajua. Nalishia wapi?
Sijui, sikumbuki.
Yeah, okay. Unajua nini nilichokuwa nakimaanisha? 99% ya mapenzi ya sasa yameshuka max. Si tu mapenzi yameshuka max, ila watu wanaoyatumia mapenzi ndio wanashindwa kuyatumia vizuri. Mara nyingi huwa tunapambana kwa ajili ya kupambania upendo baina ya sisi na watu tunaowapenda,
Kweli.
lakini mwisho wa siku upendo huleta chuki na vita kwenye nafsi. Kwa nilikuwa naomba tuendelee kulijenga umbo la upendo kama tulivyoagizwa na Mwenyezi Mungu.
Haya. Tupo usiku.
Sawa.
Mimi nataka niondoke.
Oh, utaondoka. Sawa, lakini leo umekaa kidogo.
Nitakuja bwana, ushaanza mambo yako.
Naona leo hata busu limekuwa mtihani.
Haya. Umalizika.
Sawa.
Bye.
Bye. Ana oh. Karibu sana mpenzi wangu. Karibu mke wangu. Vipi? Kwema huko utokako? Ni salama kweli au mlitumia kondom? Hadi nilikuwa nimekumisi hata kukuona tu. Kibaya zaidi hata namba zako nilipoteza, hivyo nilishindwa kuwasiliana na wewe. Karibu kae.
Asante.
Nimesikia kilio chako, na kwa yale yote yaliyopita nilikuwa naomba liwe somo upande wako, maana ya kwamba siku nyingine usijaribu kuugusa moto. Na nilitamani tumalize tofauti zetu ili tuishi kwenye maisha ya amani kama mwanzo, Maana hata mimi maisha ya asili riziki nayo sipendezwi nayo kabisa. Au ulikuwa unasemaje?
Sawa mume wangu, nimekuelewa, lakini naomba uniahidi kitu kimoja, ya kwamba mimi nitakaporudi hapa nyumbani sihitaji kuendelea kupishana na purukushani mlangoni tena.
Mi sidhani kama zitatokea, na sasa zimetokea kwa sababu nyumba ilikuwa tupu, haikuwa na mwanamke ambaye angeweza kuimiliki. Sasa na hakukuwa na sababu ya msingi ya mke wangu kutokuwepo hapa nyumbani. Nikaona mwanamke mwingine yoyote anaweza kureplace nafasi yako, lakini kwa kuwa amerudi, kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli?